Si ya kusahau.
E bwana, hey! Bismillahi,
Tunayempigia simu
ni mtoto wa kike ambaye ni celebrated senator in this country, nominated one to be precise.
Chini ya chama tawala cha UDA.
Pigo tena zaidi, she has the beauty and brains, you know?
Yes sir.
Ni mtoto kike ambaye she's easy by the way, anayemingle na watu huwezi jua kwamba ni mhesh by the way.
100%. Correct.
Tunayempigia simu bosi wangu
Si mwingine bali ni Karen Njeri Nyamu.
ambaye ni nominated senator, tunakamata mpata kwenye line.
Ha! Na vijana.
Mwambie Senator, habari ya jioni.
Hello. Mzuri, mzuri sana.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Ah, habari yako? Habari ya Radio 47.
Nzuri sana, unaendeleaje?
Niko salama.
Hey, umetufichia white.
Mheshi umeficha white sana jamani. Ai!
Ndio natoka kazini. Saa ingine unajua program inakuwa tu autopilot. Unaamka, unaanza siku na tena jioni unafika unalala. Yaani ni kuzunguka tu siku.
Ya, yani siku inakwenda ni
Lakini siku inakwenda tu, unasikia wiki imeisha.
au sio?
Sasa lakini nitakuja, nitawatembelea.
Tutembelee tafadhali, tumekumisi sana.
Sawa Billy.
E bwana, tumekupigia simu kwa sababu kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambayo tunapiga si ya kusahau.
Tafanya hivyo. Aha. Hii si ya kusahau. Aha.
Yes, tunapigia mhesh alafu anatuambia kitu kimoja ambaye kimewahi kumtokea maishani ambacho mpaka leo anakikumbuka.
Yes. Aha. Okay.
Pengine kwako ni gani?
Mimi niko na kadhaa.
Naam.
Mnataka tu mmoja peke yake?
Moja tu.
Tupatie ile noma.
Sasa unajua
Naam.
kama mama kuna vitu zingine ambazo zinatufurahisha ambazo labda u expect, labda unafikiria vitu material, lakini sasa mimi kama mama kitu ambayo sitaisahau ni wakati wa kwanza ule nilipata ule mtoto wangu wa kwanza.
Wow.
Yani kuweza kupata kuitwa mama, yani kukutana na yeye the day I met her, my first baby.
You know, that was how many years ago?
That was 10 years ago.
Wow.
I turned 10.
How was it? Siku ilikuwaje? Ulijua ni siku ni due date ama ulijipata tu kwenye shughuli zako ukajipata da ndio hiyo?
Sasa haikuwa due date, ilikuwa
Now.
Ehe.
imekuja before. So inaitwa nini? Waters two zina break asubuhi 6 a.m.
Yeah.
Nikapigia daktari akaniambia nifike hospitali mara moja. So hiyo 6 a.m.
Naam.
tukaenda na baba mtoto pale hospitalini. Sasa nataka nikwambie story yote mpaka leba ilikuwa masaa ngapi nini nini nini.
Tupa kidogo kidogo tu. Wewe ni storyteller na kujua. Ehe.
Sasa ai, pale kulikuwa na changamoto pale drama, tunajua
Drama. Nasikia uling'oa nywele.
tunaziitanga kanungo.
Ehe.
Ulipiga kanungo mbaya.
Hiyo siku kanungo ilikuwa hatari.
Ehe.
We pale nika regret nikasema siku ingine
Sifanyi tena.
Nijikute.
narudi bikra mimi.
Utaki tena. Eh.
Ah, lakini kidogo kidogo mtoto akaja, tukasahau hiyo yote, hiyo presha yote ikakuwa furaha nini.
Naam. Au sio? Wow, ukaitwa mama.
Eh, nikaitwa mama,
Ilikuwa jina ushamchagulia ama ulichagua hiyo siku?
kila kitu tulikuwa tushachagua shafanya. Yani ilikuwa ukiwa mama mara ya kwanza inakuwa very exciting.
Yes. Yes.
Unapanga shopping, unaanza kufanya ukiwa na mimba hata ya 6 months, unafanya shopping,
Yeah.
Mm.
majina unachagua, mna discuss na wafamilia nini nini, yani uko very excited.
Yeah.
So kila kitu ilikuwa tu nimetayarisha.
Kimepangwa. Wow. Asante sana Senator kuweza kushare story yako nasi.
Na sasa hata umenikumbusha hiyo siku,
Ehe.
Ehe.
umefanya nikumbuke.
Ehe.
Ndio.
Nikawa na mudu mzuri hata.
Mhm.
Mm. Ni hayo tu,
Yaani ilikuwa siku ambayo ni ya kufana.
ni ya kufana, lakini si ya kukata na shoka. Kukata na shoka ni sherehe.
Hiyo ni sherehe sheria hiyo. Hiyo tunaipata luta kule utaki.
No, ilikuwa tu siku, ilikuwa tu siku mzuri, siku mzuri tu ya furaha kwa familia na baraka.
Wow. Wow.
Nice.
Thank you so much, Senator, for talking to us about Radio 47, bwana.
Ukinipigia hiyo siku ingine sasa nakwambia hiyo ingine.
Hiyo ingine.
Ala.
Sitawahi sahau.
Sawa, next week Thursday tutakutafuta tena.
Sawa sawa.
Asante sana, Senator. Wakenya unawaambiaje?
Okay, salimia mafans. Salimia wasikilizaji.
Unawaambiaje Wakenya?